Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Kocha Gamondi, kocha wa klabu ya Young African, ametangaza na ametoa orodha ya wachezaji ambao wataenda kuwatumia dhidi ya mchezo wa Al Merrikh, ambao mchezo huo unatarajia kuchezeka katika viwanja vya Chamazi saa 1 kamili jioni tarehe 30. Sasa kocha Gamondi wa klabu ya wananchi Young African ameitoa orodha kamili ya wachezaji ambao yeye anawaamini akiwatumia wataweza kumpa ushindi. Kwa hiyo ameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao ataenda kuwahusisha katika mchezo huo dhidi ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani. Tukumbuke kwamba wananchi wametangulia mbele kwa mabao mawili huku wapinzani wao Al Merrikh wao sufuri. Kwa hiyo wananchi wana mtaji mkubwa wa magoli mawili. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kabla sijaenda kujuza kikosi, orodha ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo, nikukumbushe kama hujaweza kusubscribe nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Kama kawaida, golikipa Diarra Mdaka Mishale, Djigui Diarra Mdaka Mishale kama kawaida kwenye kikosi yupo, ameorozeshwa kama kawaida atakuwepo. Golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, raia wa huko nchini Mali, ambaye anaaminiwa sana katika upande wa klabu ya wananchi Young African. Diarra golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu Mdaka Mishale, amepewa jina hilo kutokana na kiwango chake kikubwa cha kudaka mipira mpaka isiyoweza kudakwa. Kwa hiyo Diarra kama kawaida kwenye kikosi ameorozeshwa, atakuwepo kama kawaida dhidi ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani. Lakini golikipa mwingine ni Metacha Mnata kama kawaida naye kwenye kikosi naye ameorozeshwa katika wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo, naye ameorozeshwa. Tunaona kwamba ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, ana utulivu naye wa hali ya juu kama kawaida, na yeye ameweza kuweka katika orodha ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh kutokea huko Sudani. Lakini kwenye upande wa mabeki kuna Yao Attohoula Kouassi kama kawaida, huyu mwamba wa kutikisa tikisa, mwamba wa kunyanyua nyanyua mashabiki, mwamba mwenye spidi kama kawaida atakuwepo Yao Attohoula Kouassi. Tunaona kiwango chake ni cha hali ya juu, kila anapocheza mechi hapotezi, lazima afanye maajabu makubwa, na ndio maana kocha Gamondi bado anazidi kumwamini na hawezi kumweka benchi kama kawaida kwenye kikosi, na ameorozeshwa Yao Attohoula Kouassi. Lakini mwingine ni Nickson Kibabage, mwamba huyo kutokea aliyetokea huko Singida Big Stars na sasa anawatumikia mabingwa wa kihistoria wananchi Young African. Nickson Kibabage kama kawaida kwenye kikosi naye ambacho kitaenda kucheza dhidi ya Al Merrikh, naye ameweza kuorozeshwa. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na pia na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kama kawaida Nickson Kibabage naye atakuwepo. Mwingine ni Kibwana Shomari kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaenda kucheza katika mchezo huo, naye yupo Kibwana Shomari. Tunakumbuka kwamba amekuwa na wakati mgumu sana kutokuweza kupata nafasi, amekuwa na muda mkubwa sana hajawahi kupata nafasi, na hii ni kutokana na Yao Attohoula Kouassi mambo anayoyafanya. Kwa hiyo bado anakaa benchi, lakini katika orodha ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika kikosi hicho, naye Kibwana Shomari yupo, ataenda kuhusika katika mchezo huo. Mwingine kwenye upande wa mabeki wa katikati kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama kawaida huyu beki bora wa kimataifa, beki bora wa kimataifa Bakari Nondo Mwamnyeto kama kawaida naye kwenye orodha ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo, naye yupo kama kawaida Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini mwingine ni Ibrahim Bacca, kisiki kisichokauka. Huyu kiwango chake kimezidi kuwa bora mpaka anakaribia kumpita Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto awe makini sana, maana Ibrahim Bacca kiwango kimezidi kuwa bora sana kuliko hata Mwamnyeto. Kwa hiyo Ibrahim Bacca ni mwamba hatari sana, akiamua kuzuia amezuia kweli kweli. Kwa hiyo Ibrahim Bacca kama kawaida kwenye kikosi ameorozeshwa, hawezi kuwekwa benchi kama kawaida yupo. Mwingine ni Dickson Job. Dickson Job kama kawaida naye kwenye kikosi, kwenye orodha ya wachezaji pia naye ameweza kuorozeshwa, ameorozeshwa kama kawaida, ameorozeshwa kama kawaida Dickson Job. Kila mechi siku hizi tunatambua inapoanza lazima Dickson Job aweze kuwepo katika mchezo. Kwa hiyo Dickson Job kama kawaida naye yupo kwenye kikosi. Lakini eneo la viungo hilo kuna Jonas Gerald Mkude na ameweza kuorozeshwa katika kikosi kama kawaida. Jonas Gerald Mkude kama kawaida aka Nungunungu yupo kwenye orodha ya kikosi na ameweza kuorozeshwa. Lakini mwingine ni Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya naye kama kawaida kwenye kikosi naye ameweza kuorozeshwa, atakuwepo katika mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani. Tukumbuke kwamba wananchi wametangulia kuwa na mtaji wa magoli mengi mawili dhidi ya Al Merrikh, ambao magoli haya waliyapata wakiwa ugenini. Kwa hiyo wana mtaji mkubwa sana wananchi wao hao, hata wakifunga moja au wakifungwa moja bado wao watapita tu. Kwa hiyo wananchi wana mtaji mkubwa na wa kutosha. Kwa hiyo kama kawaida atakuwepo maeneo hayo Zawadi Mauya. Lakini mwingine ni Khalid Aucho, kama kawaida mchezaji huyu raia wa huko nchini Uganda, kama kawaida kwenye kikosi naye atakuwepo kama kawaida dhidi ya Al Merrikh. Wananchi mechi hii wanahitaji, na kwanza ni Aziz Ki Day mechi hii. Kwa hiyo wananchi wanahitaji sana, wengi mashabiki watakunja bukta zao kama Aziz Ki kwa sababu ni siku ya Aziz Ki Day. Kwa hiyo Khalid Aucho kama kawaida atakuwepo. Mwingine ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua tunaona kiwango chake kimezidi kuwa bora siku hadi siku. Kwa hiyo kama kawaida kocha hawezi kumweka benchi. Kwa hiyo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaenda kuhusika katika mchezo huu na yeye yupo kama kawaida Pacome Zouzoua, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye anajua kumalizia kufunga kama kawaida, yupo kwenye kikosi hicho. Pacome Zouzoua mwenye kiwango cha hali ya juu, ana utulivu wa hali ya juu kama kawaida, atakuwepo kwenye kikosi hicho kuweza kuwashikisha adabu hawa Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani. Lakini mwingine ni Yahya Mudathir, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye aliamua mechi. Huyu mchezaji yeye ndiye aliyeamua mechi ya Young Africans dhidi ya Namungo FC. Huyo ndiye aliyeweza kufunga goli. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, hatimaye yeye akaamua mechi dakika 87 akawa amefunga goli la kibabe kabisa lililoacha hoi Namungo FC. Yahya Mudathir kama kawaida, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu wa hali ya juu kama kawaida kwenye kikosi ameweza kuorozeshwa kama kawaida, atakuwepo aweze kuwashikisha adabu El Merrikh kutokea huko nchini Sudani. Kama kawaida Yahya Mudathir atakuwepo. Mwingine ni Stephane Aziz Ki. Tunakumbuka kwamba katika mechi hiyo itakuwa ni siku ya Aziz Ki Day. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kama kawaida atakuwepo kwenye orodha ya kikosi, ameweza kuorodheshwa. Tunaona mashabiki wengi mpaka sasa wamekuwa wakichomekea bukta na kuzikunja kama Stephane Aziz Ki wakisherehekea Stephane Aziz Ki Day ambayo itaenda kufanyika hapo katika viwanja vya Chamazi tarehe 30 saa 1 kamili jioni. Stephane Aziz Ki, mashabiki wengi wanasubiri kuona mambo yake, wanasubiri wakimwona akifungua nyavu za El Merrikh. Stephane Aziz Ki mwenye mishuti ya moto. Mechi hii ni ya kwake, mechi ni ya muhimu kwa sababu wengi wanaisubiria kwa hamu. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya Stephane Aziz Ki Day na Stephane Aziz Ki wanamsubiri wengi aweze kuonesha maajabu yake kama kawaida, aweze kuwafungua El Merrikh kama kawaida. Na katika kwenye upande wa mawinga atakuwepo Max Nzengeli. Max Nzengeli mzee wa kuchomekea kama kawaida atakuwepo hapo Max Nzengeli. Max Nzengeli mzee wa kuchomekea kama kawaida kwenye eneo la mawinga atakuwepo kama kawaida, mzee wa kuchomekea. Kila mtu anachomekea, yani kila shabiki anachomekea, kila mtu mpaka uongozi wa Yanga unachomekea. Max Nzengeli mzee wa kuchomekea atakuwepo kama kawaida kwenye orodha ya kikosi. Lakini mwingine ni Jesus Duka Peri Morocco, huyu kama kawaida mzee wa spidi, mzee wa spidi nyingi za kutosha kama kawaida, naye kwenye kikosi ameweza kuorodheshwa, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu huyu naye anajua kuamua mechi, akiamua kupita kokote pale Jesus Duka Peri Morocco anapita. Amekuwa na wakati mzuri, amekuwa na kiwango kizuri sana. Jesus Duka Peri Morocco kama kawaida naye kwenye orodha ya wachezaji atakuwepo. Kocha Gamondi anatambua umuhimu wa mchezaji huyu, na ndio maana hawezi kumweka benchi kwenye orodha ya kikosi, na ndio maana naye kamweka mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini kama kawaida Faridi Musa naye kwenye kikosi naye ameorodheshwa, atakuwepo Faridi Musa naye mwenye kiwango hiki cha kizuri, licha kwamba amekuwa hapati nafasi kwa wakati mwingi, lakini naye kwenye orodha ya wachezaji naye Faridi Musa ameweza kuorodheshwa katika kikosi hicho cha Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Lakini katika upande katika eneo la ushambuliaji kama kawaida atakuwepo Kennedy Msonda katika eneo hilo la ushambuliaji. Huyu atakuwepo katika eneo la ushambuliaji Kennedy Msonda kwenye kikosi naye ameweza kuorodheshwa, atakuwepo kama kawaida. Gamondi anatambua umuhimu wake na anatambua mchango wake kama kawaida, naye atakuwepo. Lakini mwingine Ni Hafiz Nkoinkoi, huyu naye kama kawaida kwenye kikosi na ameweza kuorozeshwa kama kawaida, atakuwepo naye, ana mambo mazuri ambayo anayafanya, mashabiki nao wanafurahi mpaka kocha anafurahi. Kwa hiyo kama kawaida mchezaji huyu atakuwepo. Mwingine ni Clement Mzize, mchezaji huyu naye ambaye amelisa nafasi ya Mayele, naye amekuwa na wakati mzuri, naye ana uwezo pia wa kuweza kuamua mechi. Kwa hiyo kama kawaida Clement Mzize kwenye kikosi naye atakuwepo, ameorozeshwa, amekuwa na wakati mzuri, amekuwa na kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo kama kawaida Clement Mzize kwenye kikosi naye ameweza kuorozeshwa, atakuwepo kama kawaida katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Na hiki ndio kikosi na ndio orodha rasmi ambayo kocha Gamondi ameweza kuitoa ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh. Unaweza ukatuma komenti yako kuhusiana na orodha hii ya wachezaji, lakini nasi tutaijibu. Langu jina naitwa Official Sam. Unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ. Unaweza ukanifollow hapo, lakini unaweza ukatuma komenti yako nasi tutakujibu. Na hii ni Sam Media Online TV.